TV. Ah, tuanze.
Catherine.
Caroline, Bungoma Queens ndani ya 1111 TV.
Bungoma Queens ndani ya 1111.
Mambo.
Poa.
Game ijaenda venye mlikuwa mnatarajia away, but mnafeel aje hata kucheza timu moja as sisters?
Tuna feel poa. I think tukicheza na hii timu moja kuna ile kitu tumezoea, like nikishika ball namuona.
Caroline, nafeel aje sister yako aliitwa Harambee Starlets, ni kitu alikuwa anatarajia?
Nilifeel poa sana. Juu ni kitu tumeomba tangu kitambo. Tangu tumalize high school tumeshinda tukilia at least mmoja wetu aonekane kwa Starlets. Hata hivyo nashukuru Coach Beldine. First call up alimuita, akaenda, akawa na issue ya passport, haku give up na yeye, akampusha, akatengeneza passport, aliwork, akapata passport, ndio yeye akaenda, akakuwa kwa squad. Hiyo ilikuwa bravo to her, na napenda hivyo, na bado nampsych, asichoke. Pia ananipush, ananiambia, "Caro, work smart, twende wote mama."
Catherine, ulifeel aje kucheza Harambee Starlets?
Sijui nitaanzia wapi, but I was so happy juu niliitwa ya kwanza venye amesema, ni kwanza nilikuwa nimekataa. Nikasema kikosi imeitwa na experience niko nayo sitaweza, but through her alini encourage nikakuja. Due to passport issues siku make it, nikarudi na bado alinipush akaniambia, "Mama, usi give up." So venye niliitwa ya pili nilishukuru na nikakuja kama nimejipsych, nikasema ikikataa ikatalie mbele, na I thank God nili make it to the squad. The little chance nilipewa, I think ilinionyesha kitu nafaa kufanya hivyo hivyo, na experience pia I think I'm learning better day by day.
Last season ulikuwa among top scorers, this season goals zako ni gani?
This season tulianza vibaya na with God I think bado na push hard juu hii ni game ya nne na niko tu na bao mbili. My prayer is kila game huwa na aim kufunga. Kama ya leo nimekuwa na psych but haijaenda venye nilikuwa nimejiandaa vizuri.
Na wewe Caroline?
Mi personally hivi, hata Catherine anajua niko on off injury kidogo, ugonjwa, so bado sija catch up kidogo bado.